KTN, Kibera, Nairobi.
Naam, kwingineko ni kwamba matokeo ya chaguzi ndogo zilizofanyika wiki jana yanaashiria kwamba itabidi Rais William Ruto atie bidii zaidi ili apate ushindi katika uchaguzi mkuu mwaka 2027. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Gitile Naituli anakosoa anaunga mkono serikali na upinzani akisema kwamba chaguzi hizo ziliweka wazi mapungufu yao. Yamejiri siku chache baada ya wanasiasa waliokuwa wakiungwa mkono na serikali kushinda chaguzi kwa kura ya idadi ndogo. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Rais William Ruto aliibuka mshindi katika chaguzi ndogo zilizofanywa Alhamisi baada ya chama chake cha UDA kushinda viti 5 vya ubunge kati ya 7 vilivyokuwa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na Senate, yote 7 ilishindwa na broad based government.
Lakini licha ya ushindi huo, wachanganuzi wa siasa wanasema matokeo hayo yanaashiria kuchaguliwa awamu ya pili kwa Rais Ruto kutamgharimu bidii nyingi, kwani alishinda kwa kura chache mno. Kwa mfano, katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, chama cha UDA kilishinda DCP kwa kura 494 na kule Malava UDA ilishinda chama cha DAP kwa kura 1354.
Given all the resources went there, including breaking the law, by having sitting in government officials like cabinet secretaries campaign, by having a speaker of the National Assembly openly in the campaign, by having the deputy president participate heavily, and then winning with 495. It tells me the president needs to do a lot of work in order to get the people who supported him in 2022 to come back.
Kufuatia madai ya wapiga kura kuhongwa na vurugu kuibuka katika vituo kadhaa siku ya kura, Profesa Naituli anasema matukio hayo yaliweka wazi mapungufu ya serikali na upinzani pia.
Everybody lost. The president lost. He now arranged on that and give him 100% vote. He got 50%. So he lost 50% of support. That is a huge loss for the president. The opposition also lost. The opposition should have known that there was a chance for the government, for the IEBC being biased. There was also a possibility for the government deploying violence.
Ingawa Rais Ruto aliibuka kama mshindi mkuu katika chaguzi hizo, wataalamu wanasema ana kibarua kikubwa cha kujipanga kisiasa, hasa kura ya mwaka 2027 zinapokaribia. Kwa sasa wafuasi wa Raila wako na Ruto kwenye mpango wa serikali pana, ila wanaonekana kumezea mate kiti cha naibu rais, jambo ambalo huenda likatatiza uhusiano wa Ruto na waliokuwa wakifanya kazi pamoja katika uchaguzi uliopita. Swali ni je, Rais Ruto atafanya nini ili ashinde uchaguzi ujao kwa kishindo? Atamchagua mgombea mwenza wake kutoka eneo gani, ikizingatiwa kwamba ushawishi wake katika maeneo ya magharibi na Mlima Kenya alikopata kura nyingi zaidi umedidimia? Winfrey Owino, KTN.
Virusi vya maradhi ya HIV vinaendelea kuwa changamoto kubwa nchini.